Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa, wana na binti za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli yetu hii ya Kanisa la Saa 11. Na kabla tujaendelea, tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa neema yote na upendo mwingi wa ajabu, kwa kuwa umeendelea kutupatia uzima na uhai. Sasa tunaitukuza jina lako, mapenzi yako yatimizwe katika somo hili. Tunakuhitaji ukawe kiongozi katika somo hili. Roho wako mwema kafanye kazi ya kutubidisha na kutuamsha katika nyakati za mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, tunamshukuru Mungu kwa kuwa anaendelea kutupatia uzima na uhai katika taasisi hii na katika eneo hili tunapokuwa tukiendelea kueneza ujumbe huu, ujumbe wa kioo kikuu. Leo nimekuletea somo ambalo linasema kiini cha swala la Utatu Mtakatifu. Kiini cha swala la Utatu Mtakatifu. Kumbuka, Utatu Mtakatifu ni nguzo kuu ya WSDA. Utatu Mtakatifu ni nguzo ya Roma. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza somo hili ni kwamba tega masikio yako na uandae kalamu na daftari kwa ajili ya kunakili kile ambacho utakisikia kupitia mtumishi wa Mungu. Tumeshaomba, kwa hivyo tuendelee. Ndugu wasikilizaji na watazamaji katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Kiini cha mada ya Utatu Mtakatifu ni kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu husema, wanaolifundisha wanasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi tofauti kabisa kama inavyotofautishwa kutoka kwa Kristo. Wana Utatu wanaamini kwamba Utatu Mtakatifu ni nafsi tofauti kabisa kama inavyotofautishwa kutoka kwa Kristo. Lakini tunapaswa kujua kwamba shida ya ufafanuzi wa fundisho hilo katika makanisa mbalimbali ni kwamba, moja, wanasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Mbili, wanasema Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo imekuwepo toka milele zote, manake haina mwanzo. Kwa hivyo ni nafsi ya tatu toka mwanzo, kwamba ni nafsi ya tatu ya uungu ambayo imekuwepo milele zote, ati na yenyewe kwamba imeshiriki katika uumbaji, kwamba kuna nafsi tatu za uungu ambazo zimeshiriki katika uumbaji: nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana, nafsi ya Roho Mtakatifu. Na wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo inajitegemea, kwamba imekuwepo na ilikuwepo milele zote pamoja na Baba na Mwana. Huo ni uongo kabisa. Huo ni uongo kabisa. Tunajifunza kwamba matokeo ya nafsi ya tatu ya uungu ni kafara ya Kristo iliyofanyika katika hema takatifu mbinguni. Lakini hii fundisho la Utatu Mtakatifu linakana na linakanusha kabisa. Kwa hivyo ni uongo mkubwa. Wanaoamini fundisho hilo ni waongo wakubwa, na mpinga Kristo amedhamiria lifundishwe katika makanisa na liwe nguzo katika makanisa mbalimbali, likiwemo kanisa lile linalodai kuwa ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Mimi nasema kwamba linadai, maana hata ile misingi ya Waadventista haimo ndani ya kanisa hilo, tayari wameshakuwa ni Wakatoliki. Kwa hiyo hii inatoa picha kwamba inatoa picha isiyo ya kawaida sana inayoweza kutatuliwa. Anasema katika kitabu cha, nitasoma kitabu cha Review and Herald ya Mei 19 ya mwaka 1904 ukurasa 42, ni watofautishie jinsi ambavyo mbingu zinaelewa juu ya ukweli wa hii nafsi ya tatu ya uungu na matokeo yake, na kwa nini na imetokea lini na kwa sababu gani, ikitofautishwa na wanaodai kwamba nafsi ya tatu ya uungu imekuwepo milele zote, kwamba na yenyewe imeshiriki katika uumbaji, kitu ambacho ni makosa makubwa. Katika Review and Herald ya Mei 19 ya 1904 ukurasa 42 anasema Roho alitolewa kama wakala anayewisha, na bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Kwa hiyo utagundua kabisa hapa tumewekwa wazi kwamba Roho Mtakatifu ni matokeo ya kafara, Ni matokeo ya kafara ya Kristo iliyofanyika huko katika mbingu. Sasa angalia uongo ulioanzishwa katika baraza la Constantinople mwanzoni mwa mwaka wa 381. Ukisoma kitabu cha History of Christianity book 3 chapter ukurasa wa 9 391 na 392 anasema mwanzoni mwa mwaka 381 Theodosius alitoa amri kufukuzwa kutoka makanisa yote ndani ya utawala wake maaskofu wote na wahubiri wengine ambao wangekataa kuridhia kanuni ya Nikea. Kanuni ya Nikea ilikuwa inasemaje? Sikiliza. Fumbo la Utatu Mtakatifu ndio msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki. Narudia tena, fumbo la Utatu Mtakatifu ni ndio msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki. Mafundisho mengine yote ya kanisa hujengwa juu yake. Kwa hivyo mafundisho yote, yani uongo wote wa makanisa, mafundisho yote ya makanisa, uongo wote wa makanisa unajengwa juu ya hilo fundisho la Utatu Mtakatifu. Yaani huo uongo wa SDA, uongo wa kwenye urokore, uongo kwenye makanisa ya Kiprotestanti, uongo kwenye makanisa ya KSDA, uongo kwenye makanisa ya kimatengenezo umejengwa kwenye fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndiyo baba wa uongo wote. Kwa hiyo ukisikia Utatu Mtakatifu ni yani ni dubwana fulani la kukimbia. Haupasi kukaa kwenye sehemu ya ambapo mafundisho haya yanafundishwa. Na ndiyo maana nimekuletea hili somo ambalo linasema kiini cha fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho hili chanzo chake ni kwenye Ukatoliki, limeingia mpaka SDA, limeingia mpaka kwenye wanamatengenezo, limeenda mpaka kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo hili fundisho ni la kuzimu, na wanaoamini fundisho hili lazima tujifunze, sio kwa ubaya, kwa uzuri kabisa. Karibuni tujifunze ili kwamba tuweze kutoka katika fundisho hilo, maana ni fundisho ambalo halitutakasi. Maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Yohana 17:17, Biblia katika kitabu cha Yohana 17, Yohana Injili Yohana 17:17, maandiko yanasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo uongo wote wa makanisa, watu ambao wanaaminishwa uongo huu wa fundisho la utatu hawawezi wakatakaswa. Maana wanatakaswaje na uongo? Kweli ya Mungu ndio inaweza ikakutakasa, na kweli ya Mungu ni neno ambalo halijagoshiwa. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu hauwezi ukakutakasa ukaacha dhambi ukiwa ndani ya mafundisho ya uongo kama fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Basi Mungu aikusaidia, labda ukiwa umetoka na kuchomoa kwenye huo uongo, angalau unaweza ukapata nafasi ya kuendelea kujitakasa na kuachana na dhambi. Lakini kama umo kwenye uongo wa fundisho la utatu inakuwa ni ngumu sana. Naendelea hapa. Ukisoma Handbook for Today's Catholic ukurasa wa 11, Handbooks for Today's Catholic ukurasa wa 11, hiki kitabu cha Wakatoliki nasema kanisa lilijifunza fumbo hili kwa uangalifu mkubwa, na baada ya karne nyingi na ufafanuzi likaamua kulieleza ifuatavyo: katika umoja wa Mungu kuna nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa huu Utatu Mtakatifu wa Kiromani Katholiki ni kama vile noti bandia. Shetani amewapatia Wakatoliki na makanisa ya KSDA amewapatia noti bandia, lakini ile noti halali, yani uungu wa kweli, maana yake shetani ameamua kuwachanganya ili wauache uungu wa kweli. Uungu wa kweli unatambua kwamba nafsi ya tatu ni matokeo ya kafara ya Kristo iliyofanyika mbinguni. Nafsi ya tatu imeanza kuwepo pale ambapo Yesu aliacha enzi na utukufu akatoa namna ya mtumwa. Maanake alipochukua umbo la kibinadamu Yesu, ndipo nafsi nyingine ya tatu ikaongezeka ambayo ni roho wa Kristo, lakini nafsi ya pili ikiwa ni ubinadamu wa Kristo. Sasa moja kwa moja watu wa Mungu ndio zikapatikana nafsi tatu za uungu. Lakini katika hizo nafsi tatu za uungu, mbili ni nafsi za milele, yani mbili zimekuwepo milele zote na hazina mwanzo. Maana yake zimekuwepo milele zote, lakini hii moja ya ubinadamu wa Yesu ina mwanzo. Sasa huu uongo wa hili fundisho la utatu haikubaliani na hii nadharia ya kwamba kwamba kafara ilifanyika mbinguni, kwamba Yesu aliacha enzi na utukufu, kwamba ikapatikana nafsi ya tatu ya uungu. Wanakana kabisa hili fundisho la uungu wa kweli ambao una nafsi mbili za milele na moja ambayo ina mwanzo, ambayo ndiyo ubinadamu wa Kristo. Kwa hiyo katika Assumptions Life Magazine Oktoba ya cha kitabu ambacho kimeandikwa Oktoba 30 mwaka 1950 ukurasa wa 51, kinaandika wapinzani wetu au tunaweza tukawaita Waprotestanti mara zingine hudai kuwa hakuna fundisho la imani linalopaswa kuchukuliwa kama fundisho la msingi ambalo halijaelezwa waziwazi katika maandiko, wakiacha kujali kwamba ni kwa mamlaka ya kanisa tu tunatambua injili zingine na sio kitu kingine kilicho cha ukweli. Lakini makanisa ya Kiprotestanti yamekubali yenyewe mafundisho mengine kama Utatu Mtakatifu ambao hakuna andiko la wazi kuunga mkono kutoka katika Biblia. Yaani ili gazeti la Assumption Magazine limeandika kwamba Waprotestanti hata SDA wamekubaliana na fundisho la utatu ambalo hatuoni ushahidi wowote katika maandiko, hatuoni ushahidi wowote katika maandiko juu ya ukweli wa fundisho hili la Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo hili fundisho chanzo chake ni kwenye Ukatoliki. Anasema kanisa Katoliki alikupata fundisho la Utatu Mtakatifu kutoka katika Biblia. Ni dhahiri kwamba liliasisiwa kutoka katika dini za kipagani. Kwa hiyo wanaoamini fundisho la utatu basi wameaminishwa Kutoka katika Ukatoliki, na ni dhahiri chanzo chake ni katika upagani. Chanzo chake ni katika upagani. Sasa basi, Utatu Mtakatifu wa Plato wenyewe tu ukiwa ni mpangilio tena wa utatu tofauti wa zamani wenye tarehe za zamani kwa watu wa kale, unaonekana kuwa Utatu Mtakatifu wa falsafa za kitaifa wenye sifa za kiasili uliozaa nguvu tatu za uungu au nafsi tatu za kimungu zinazofundishwa na makanisa ya Kikristo. Mtazamo wa mwanafalsafa huyu wa Kigiriki, yani Plato, karne ya 4 kabla ya Kristo, wa Utatu Mtakatifu wa kimungu unaweza kupatikana katika dini zote za kipagani. Ukisoma kitabu kinachoitwa Paris 1865 hadi 1870 na Novum Doctrinae Universale edited by M. Lechetri ya pili ya 1467. Ellen White alieleza kuwa Omega ya uasi ingejumuisha kuingiza badala yake falsafa ya akili ya kidunia mahali pa mafundisho au nguzo kama patakatifu na upatanisho. Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu linafanya kitu hicho hasa. Pia alieleza kuwa uzushi wa Omega, na pia Ellen White alieleza ya kwamba uzushi wa Omega ungehusisha uwepo wa wasifu wa Kristo. Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu linafanya kitu hicho hasa. Hakuna swali kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu kama linavyokumbatiwa na kanisa la SDA katika miaka ya mapema ya mwaka wa 1930 ni chembe iliyo shambulio kuu la Omega ya uasi, pamoja na maasi mengine mengi ya kiburuza kama dalili ya uzushi huu mkuu kupata kufahamika kwa mwanadamu. Kupata kufahamika kwa mwanadamu. Ndiyo maana ukisoma kitabu kinachoitwa The Upward Look ukurasa wa 148, kitabu kinachoitwa The Upward Look ukurasa wa 148, mjumbe wa Mungu anasema hivi: uungu wa milele, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanahusishwa katika tendo linalohitajika kufanya uhakika kwa wakala wa kibinadamu. Anasema akishirikisha nguvu za mbinguni pamoja na mwanadamu, kwamba mtu aweze kuwa kupitia juhudi za mbinguni mshirika wa asili ya kimungu. Hili fundisho la utatu linakazania neema, kwamba tunaokolewa kwa neema. Halitai kabisa kukiri kwamba neema haijatolewa bure. Neema imetolewa kwa gharama kubwa sana, gharama ya Kristo, haki ya Kristo. Ni gharama kubwa sana. Damu ya Kristo imefanya tupate neema, ambayo neema hiyo kwetu imekuwa ya bure, yani hata hatutoi hata shilingi 100, lakini Yesu amegharamika. Mungu wa mbingu ziligharamika kwa ajili yetu, sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu, bali ni kwa damu ya thamani ya mwana wa Mungu, na sisi tunaipata bure kabisa. Sasa neema hiyo ya bure haijatuhamasisha na haitupi hamasa ya sisi kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Neema hiyo inatupatia hamasa ya kushinda dhambi, on how to we will overcome sin. Ni kwa namna gani tutashinda dhambi? Ni kwa namna gani tutashinda dhambi? Victory over sin. Yani tukipata ushindi juu ya dhambi zote ambazo zinatuzinga, hapo tutakuwa katika hatua nzuri sana. Ni kwa namna gani mbingu zinatamani tushinde dhambi? Lakini haya mafundisho ya uongo uongo, haya mafundisho ya utatu, uwili, umoja, ni mbinu ya shetani ya kutuhadaa kwamba tuendelee kubaki tunaamini kwamba kuna umoja, kuna utatu, alafu tubaki na tunasema kwamba tunajitia moyo, tunajihamasisha kwamba Mungu tu, hata Mungu hivyo, Mungu anajua hata kwenye hii dhambi, Mungu wangu huwa anajua kwamba mimi ni dhaifu na hii dhambi. Hapana. Maandiko yanasema katika Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno ambalo halijavurugiwa, neno ambalo halijagoshiwa ndilo ambalo litaweza kututakasa. Lakini neno ambalo lina chachu ya uasi ndani yake, chachu ya uongo ndani yake, haitakuwa na nguvu ya kututakasa, haitakuwa na nguvu ya kututakasa. Kwa hiyo tunapoendelea kufuatilia mambo haya, hebu Mungu aweze kutusaidia tuweze kujua kile ambacho maandiko yanatuambia, tuweze kujua kile ambacho maandiko yanatuambia. Ellen White anazungumza juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Naomba nirudie hii kauli. Ellen White anazungumzia juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii linathibitisha kwamba Roho Mtakatifu alitenda kazi kama nafsi tofauti, yani mrithi kwa Kristo. Roho Mtakatifu ni mrithi wa Kristo. Hii inathibitisha kabisa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, wala haithibitishi kwamba Roho Mtakatifu alikuwa hakika nafsi ya tatu tofauti kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani wana utatu wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo imekuwa ya tatu hata kabla Yesu hajaacha enzi, kwamba zimekuwepo nafsi tatu toka mwanzo kabisa, eti toka milele na milele zilizopita nafsi tatu zimekuwepo, kitu ambacho ni uongo. Tunaamini kwamba nafsi ya tatu ni matokeo ya kafara. Nafsi ya tatu ya uungu ni matokeo ya kafara ya Kristo. Hiyo kafara ya Kristo imetuachia mrithi, ambao mrithi wa Yesu hapa duniani ni Roho wake Yesu Kristo. Yeye akiwa mbinguni na umbo la kibinadamu ameacha mrithi wake hapa duniani ambaye ni Roho wake Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 14, Yohana 14, Yohana 14, nitaanzia fungu la 16. Maandiko yanasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kumbe huyo msaidizi mwingine anaombwa na nani? Yesu anaenda kumuomba kwa Baba yake. Anaitwa msaidizi mwingine kwa sababu anachukua nafasi ya Yesu hapa duniani. Yesu akiwa duniani, akiwa katika umbo la kibinadamu, anapopaa mbinguni akiwa na umbo la kibinadamu, anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Anakuja kwetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Anakuja kwetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Anasema naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Biblia inasema maana huyu Roho Mtakatifu anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Imefika wakati ya watu wa Mungu tuombe ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu ameahidi kutupatia ubatizo huo hata sasa. Ameahidi kutupatia ubatizo huo hata sasa. Ukisoma fungu la 18 katika Yohana 14:18, maandiko yanasema sitawaacha ninyi yatima. I will not leave you alone. I will come to you. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yule yule Kristo anakuja kwetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Anakuja kwetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo basi, watu wa Mungu, wakati Kristo alipoweka kando kushiriki kwake huyo Roho mmoja wa milele, yani Roho wake Mtakatifu, wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, ama wakati wa kuwa katika hali yanalidhaliwa kabla zawadi kama zawadi kwetu na kudhihirisha kinachotakiwa katika agano la Musia kwamba Musia lazima afe. Tangu hapo Ndipo zilipokuwa nafsi tatu tofauti mbinguni. Ndipo tukapata nafsi ya kwanza ya Baba na Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele, nafsi ya pili ikiwa ni hali ya kwanza ya Kristo ya Roho mmoja Mtakatifu wa milele aliyewekwa kando na Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Tatu, tukapata mchanganyiko wa uungu wa asili kamili ya ubinadamu wa Yesu Kristo vilivyochanganywa milele kulingana na Ellen G. White. Kwa hiyo tunaendelea kuona ni kwa namna gani hizi nafsi tatu zinavyoelezewa katika Biblia na roho ya unabii. Kwa hiyo sote tunajua kuwa tumeambiwa na Ellen White kwamba uungu hauwezi kufa. Hivyo ni habari gani? Nini kilichotokea kama uungu hauwezi kufa? Kama Yesu alichukua ubinadamu wetu na maandiko yanasema uungu hauwezi kufa, sasa huo uungu basi ulienda wapi? Uungu huo wa Kristo ama hali ile ya Kristo ya kiungu ilitolewa kwetu ili kwamba sisi tuweze kushinda dhambi. Hasa matokeo yake ikawa tukapata nafsi ya kwanza roho moja, roho wa Baba, nafsi ya pili ikiwa ni roho wa Kristo, yani ikiwa ni roho wa Kristo, alafu nafsi ya tatu ikiwa ni ubinadamu wa Yesu Kristo. Sasa katika mabadiliko ya kiungu, nafsi ya pili inachukuliwa na ubinadamu wa Yesu Kristo, nafsi ya tatu inachukuliwa na roho wa Kristo ama msaidizi mwingine, au tunaweza tukasema roho wa Yesu, ama tunaweza tukasema roho wa Bwana, roho wa Bwana. Kwa hiyo wapendwa, ukitafakari kwa makini utagundua kabisa katika somo hili la kiini cha fundisho la Utatu Mtakatifu ni kwamba fundisho hili lengo lake ni kuondoa kafara, ni kuondoa kafara, ni kukanusha kafara na kuikana kabisa kwamba hakuna kafara. Ndiyo lengo la fundisho hili la kuzimu, fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo kosa baya sana la fundisho la Utatu Mtakatifu ni kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni nyingine zaidi ya Baba na Mwana. Nafsi ya tatu ya uungu ni nyingine zaidi ya Baba na Mwana, kwamba ni nafsi nyingine fulani ya Roho Mtakatifu. Yaani ili fundisho linampa nafasi Roho Mtakatifu kama nafsi ya tofauti kabisa na haina uhusiano na Roho wa Kristo. Yaani eti ni nafsi nyingine inayojitegemea. Hiyo fundisho ni baya zaidi, ni uongo wa Lusifa, ni fundisho kutoka Roma ambalo limelithiwa, wamelilisi Waadventista, lakini pia wamelilisi makanisa yote ya Kiprotestanti na makanisa ya kiroho, wamelichukua hilo fundisho, limekuwa nguzo yao. Kwa hiyo ni hatari sana. Mungu aweze kutusaidia wale ambao wapo ndani ya mafundisho hayo ya kitapeli, sasa wanapaswa kutoka. Tapeli huyu na wa nafsi ya tatu aliyefanyiza Utatu Mtakatifu sio mwingine bali ni Shetani. Juhudi yake mwenyewe katika uungu ni kuingiza uongo wake, ni kuingiza uongo wake. Kwa Shetani ni tapeli mkubwa sana, amejipenyeza katika uungu, amejipenyeza katika uungu. Na ndiyo maana utakuta watu wengi wameamini hili fundisho wakifikiri la kweli, kumbe basi kabisa wameaminishwa mafundisho ya uongo. Kwa hiyo Mungu akusaidie unapoendelea kufuatia somo hili, ujue kabisa kama upo kwenye makundi ya dini ambayo yanafundisha mafundisho haya, basi ni wajibu wako kutoka. Katika kitabu cha Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 204 hadi 205, Ellen White alisema kwamba mafundisho yaliyo nguzo yangebadilishwa na kuweka badala yake falsafa za akili za kidunia. Je, Shetani amefanikiwa kwa kumwondoa Kristo kama Roho Mtakatifu? Narudia. Je, Shetani amefanikiwa kwa kumwondoa Kristo kama Roho Mtakatifu? Swali lingine, je, Shetani amefanikiwa kupata hili kwa Mungu kuondolewa?
Utapata majibu yake dhahiri katika Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 205. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hii ni sauti ya matengenezo, sauti ya mtu anayelia nyikani, sauti ya Yohana Mbatizaji, sauti ya kuwaita watu wang'atuke na kujitenga katika uongo wa madhehebu, uongo ambao umeingizwa na shetani katika mafundisho mbalimbali, likiwemo fundisho kubwa kuliko yote, fundisho la Utatu Mtakatifu, ambalo ndio hapa niko naelezea kiini chake. Kwa hiyo yoyote ambaye anafuatia masomo haya akaye akijua kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi ya Kristo kwetu, lakini hii zawadi imekataliwa, imekanushwa, haipendwi, inachukiwa katika fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndio maana ukienda ukawaambia wana SDA kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu ni matokeo ya kafara ya Kristo, wanakushangaa kwa sababu wamerisi umizimu kutoka Roma wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Ellen White alisema kwamba hali hii ingeongezeka kama lile linalodai kuwa kanisa la SDA lingekuwa Laodikia, na kweli na hii imeendelea kuongezeka sana. Nabii Ellen White alisema kuwa makanisa yote ya Kilaodikia, makanisa yote ni Laodikia. Nabii akatoa ujumbe wa onyo katika Testimonies for the Church ukurasa wa 77, kitabu namba 6. Nabii akaandika, onyo kwa kanisa la mwisho au Laodikia pia lazima litangazwe kwa wote wanaodai kuwa Wakristo. Ujumbe wa Laodikia kama upanga wenye makali ukatao kuwili, lazima uende kwa makanisa yote. Lazima uende kwa makanisa yote. Ni kazi yetu kutangaza ujumbe huu. Je, tutaweka jitihada zote mbele yetu kusudi kila kanisa lipate kuonywa? Nabii alilionya kanisa, akaandika juu ya kwamba wawe makini na ili fundisho la kuzimu, fundisho la Trinity, yani fundisho la Utatu Mtakatifu. Lakini pia katika barua ya 35 ya mwaka wa 1898 mjumbe wa Mungu anaandika, kama kanisa la Mungu likiwa vuguvugu au likiwa Laodikia, kama halisimami katika kupendwa na Mungu zaidi kuliko makanisa ambayo yamewakilishwa yakiwa yameanguka na kuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Wale ambao wamekuwa na fursa kusikia na kupokea ukweli na ambao wameungana pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato wakijiita wenyewe watu wa Mungu wanaotunza amri, na bado wao wenyewe hawana uhai zaidi na kujiweka wakifu kwa Mungu kuliko yanavyofanya makanisa yaliyoanguka, watapokea mapigo ya Mungu kama makanisa yanayopinga sheria ya Mungu. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato wajiandae kupokea mapigo ya Mungu kwa sababu wamekana ujumbe wa Mungu wa kujitenga kutoka kwenye umizimu wa fundisho la Utatu Mtakatifu ambao limeingizwa ndani ya kanisa hilo na ni msingi mkuu wa kanisa. Hivyo basi, sauti ya matengenezo inaita ikiwaasa watu ya kwamba wajitenge na uongo wa kila namna, wajitenge na ubaya wa kila namna, na wakati huo ndio sasa. Je, lile linalodai kuwa kanisa la SDA lilikuwa Laodikia ama mpaka leo ni Laodikia? Majibu tunayapata katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 130. Shetani amekuja ndani na majaribu yake ya hadaa na amewaongoza wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo mbali kutoka kwa amiri kiongozi wao Kristo, akiwaweka katika daraja moja pamoja na wanawali wapumbavu. Hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasemwa katika hali kama hali ya Laodikia. Kwa hivyo kanisa la SDA ni Laodikia, ni wanawali wapumbavu. Kanisa la SDA limemwacha Mungu kwa kupokea fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo hapa tunaangalia kiini cha swala la fundisho la Utatu Mtakatifu, ndio somo letu la leo. Na hapa tumeona kiini kikubwa cha fundisho hili limekataa zawadi ya pekee ambayo Yesu ameitoa kwetu, Zawadi ya Roho wake Mtakatifu, zawadi ya Roho wa Kristo, zawadi ya Roho wa Kristo, zawadi ya Roho wa Kristo imepotezewa, yani imebezwa na imeonekana kama haina maana yoyote. Katika kitabu cha Waefeso 4:18, Waefeso 4:18 ni dunia imekuwa, yani dunia ipo gizani. Dunia ipo gizani na watu wapo gizani kuelewa mambo haya. Ndiyo maana tunayaweka wazi ili kwamba watu wafanye maamuzi, watu wachukue hatua, wafanye maamuzi, watoke mara moja. Katika Waefeso 4:18, katika Waefeso 4:18 maandiko yanasema, basi nianzie fungu la 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende katika mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanya kila namna ya uchafu. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba dunia iko gizani, dunia iko gizani, akili za watu zimetiwa giza, watu wamebaki gizani, hawafahamu nini wafanye, hawafahamu nini wafanye, hawafahamu nini wafanye. Na hapa katika kitabu hiki hapa cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo tumeambiwa kwamba nuru itang'aa gizani. Katika ukurasa wa 414 aya ya pili, maandiko yanasema hivyo wafuasi wa Kristo waangaze nuru. Kumbuka somo linasema kiini cha fundisho la Utatu Mtakatifu. Hivyo wafuasi wa Kristo waangaze nuru katika giza la ulimwengu. Ni giza gani hilo wapendwa? Kupitia Roho Mtakatifu, neno la Mungu limwanga kama litakuwa nguvu ya badiliko katika maisha ya mpokeaji. Kwa kukazwa mioyoni mwao kanuni za neno lake, Roho Mtakatifu hukaza ndani ya wanadamu chembe chembe za Mungu. Nuru ya utukufu wake, tabia yake itaangaza ndani ya wafuasi wake. Hivyo watamtukuza Mungu kuangaza njia kwenye nyumba ya bwana harusi, kwenye jiji la Mungu, kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo. Kuja kwa bwana harusi kulikuwa usiku wa manane. Anasema kulikuwa ni saa za giza. Hivyo kuja kwa Kristo kutafanyika katika kipindi cha giza cha historia ya dunia hii. Siku za Nuhu, maandiko yanasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Watu walikuwa wakicheza, watu walikuwa wakioa na kuolewa, watu walikuwa wakifanya mambo yasiyofaa. Ndipo sauti ikasikika ikisema, imetosha, mlango umefungwa. Nataka niwaambie wapendwa, wakati umefika ambapo ni wa kujitenga na ubaya wa kila namna, uongo ambao umeingia katika makanisa na madhehebu. Anasema hivi, nuru itang'aa toka gizani. Wakati nchi ikiwa utupu, giza la uso giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hivyo katika usiku wa giza la kiroho, neno la Mungu linasonga mbele likisema iwe nuru, likisema iwe nuru. Tazama, maandiko yanasema giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Isaya 60 aya ya 2 imenukuliwa. Ni giza gani hilo? Ni giza la kumwelewa Mungu vibaya. Ni giza la kumwelewa Mungu vibaya. Makanisa yamemuelewa Mungu vibaya. Wamemtafasiri Mungu vibaya Wakatoliki, wa SDA, Walokole, baadhi ya wana matengenezo, sio wote, baadhi ya wana matengenezo wamemtafasiri Mungu vibaya, wamemuelewa Mungu vibaya. Hilo ndilo giza kuu mjumbe wa Mungu anasema linalofunika ulimwengu. Wanadamu wanapoteza ufahamu wao wa tabia yake. Tabia ya Mungu imekuwa ikiwekwa ikieleweka vibaya na kutafsiriwa vibaya. Kwa wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu utaangazwa, ujumbe unaoeleza katika mvuto wake na kutoka katika uwepo wake. Tabia yake itafunuliwa. Katika giza la ulimwengu itaangaza nuru ya utukufu wake, nuru ya wema wake, rehema zake na ukweli. Kwa hiyo ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu ndiyo fundisho ambalo litaangazwa kwa dunia. Anasema wale wanaongojea kuja kwa bwana harusi wanapaswa kuambia watu, tazama Mungu wako, mwale wa mwisho wa nuru ya rehema. Ujumbe wa mwisho wa rehema unaopaswa kutolewa kwa ulimwengu ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Watoto wa Mungu watadhihirisha utukufu wake katika maisha na tabia yao wenyewe, watafunua kile ambacho neema ya Mungu imefanya kwao. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati umefika wa kufanya matengenezo, wakati umefika wa kutengeneza njia ya Bwana, wa kunyoosha mapito yake na kuweka mambo sawa. Wakati ndio huu wapendwa, tunaitwa tufanye matengenezo. Yesu anakuja mara ya pili. Lazima maarifa ya upendo wa Mungu yaangazie dunia yote. Lakini pia kiini cha hili fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho la kuzimu, kwa sababu linapingana na kafara. Linafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu wa tatu anayejitegemea na amekuwepo na Baba na Mwana katika uumbaji. Ni uongo. Kumekuwa nafsi kuu mbili kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, lakini baada ya Yesu kuwa analizaliwa, kushuka chini na kuacha enzi, ikaongezeka nafsi nyingine ya ubinadamu wake Kristo. Na sasa kumekuwepo nafsi mbili kuu za milele, ya Baba na ya Roho wa Kristo, lakini ya ubinadamu wa Yesu Kristo sio nafsi ya milele, ina mwanzo. Wapendwa, barikiweni sana kwa kusikia na kufuatilia masomo haya. Nafikiri tutaendelea kujifunza pale ambapo tutaendelea kupata nguvu. Kwa hiyo kama upo kwenye makanisa yaliyoasi, makanisa yaliyoacha ukweli, makanisa ambayo yameaminishwa uongo kwa muda mrefu, uongo wa fundisho la Utatu Mtakatifu, basi toka mara moja na uweze kujitenga. Basi nitoe wito ya kwamba usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu kama umependezwa na umefurahiwa na ujumbe huu ambao umetolewa na mtumishi wa Mungu hapa. Karibu katika vipindi vingine vinavyoendelea. Usiache kuuliza swali, usiache kushare na usiache pia kusubscribe. Asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Basi tupige magoti tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye upendo, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika somo hili. Umetuongoza na umetubidisha kujifunza ili kwamba tuendelee kujitakasa mioyo yetu. Asante kwa kuwa unaendelea kututia nguvu. Endelea kuwa pamoja nasi na uendelee kutuongoza. Katika jina lako Yesu nakushukuru. Amin. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu,
Mafundisho
ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa
toa maonyo juu
ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.